Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ya sita, alhamdulillah tunaenda vizuri. Leo tunawakumbusheni maudhui muhimu, at-taawunu wat-takafulu al-ijtimai, kusaidiana na kushikamana bega kwa bega kijamii. Na lengo la maudhui hii ni kuhakikisha sisi Waislamu tunaweka mazingira rahisi, mazingira sahihi kwa kila mmoja wetu kuhakikisha anatekeleza ibada ya saumu bila tabu. Na hii Qur'an imeeleza sana. Moja ya sehemu fupi, Allah anasema wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan, na saidianeni, shikamaneni, msaidiane 'alal birri, katika mambo ya wema, mambo yanayopelekeeni peponi, wattaqwa, na uchamungu. Na msisaidiane katika madhambi na mambo ya wadui, magomvi, haya mambo msaidiane. Sasa unaikuta saumu ni katika mambo ya wema, na ndio hasa lengo lenyewe la takwa, jengo lenyewe la uchamungu, saumu ipo. Sasa kama ndivyo, maana yake inabidi watu wasaidiane katika saumu. Na hapa msifikirie tunazungumzia mambo makubwa, ni mambo madogo madogo ambayo mnaweza kuyadharau, lakini ndiyo mambo yatakayorahisisha njia ya saumu na ndio njia ya pepo. Kuna kusaidiana katika kuondosha maasi. Wewe hufanyi maasi, lakini kuna mazingira maasi yanafanywa, usifumbe macho, kwa sababu pale panapofanyika maasi, pengine mathalani panapigwa mziki, panapigwa mziki pale, manake kuna mtu ndani anashindwa kusoma Qur'an, na yeye anataka ndani ya Ramadhani hii atimize Qur'ani yake. Tayari wewe ukienda kuondoa ule mziki pale, umemsaidia huyu kusoma Qur'ani. Umefahamu? Kuna sehemu kuna banda la video, watu wanatazama picha za uchi. Maana sema picha za uchi simaanishi filamu za ngono. Yuko kwenye ngono ni hatari zaidi. Na maanisha wanatazama watu wakiwa mapaja nje, wanatazama watu wakiwa nini matiti, si maziwa, lugha yote ndio kuifahamu ni hiyo hiyo. Nywele nje, watu wakiwa uchi, yani wamevaa nguo zinabana na saumu zao. Wewe msaada wako ni kuondosha yale. Ukiondosha yale, kuna watoto wengi wa Kiislamu, kuna vijana wengi pale, utakuwa umewarahisishia. Badala ya kwenda pale, alala kwa uchache atakwenda nyumbani akalale, au atakwenda sehemu nyingine yenye nafuu itakayomlindia saumu yake. Huko ndio kusaidiana katika wema. Kuna mtu ana dhiki ya maji, maji anayafuata masafa. Jambo hili linamshughulisha na kukaa na kutekeleza ibada ya saumu, au hata kufutari, kwa mwingine anachelewa kwa sababu ya kuhangaika na maji. Wewe tafuta maji, msogezee karibu, umemsaidia katika ibada ya saumu. Nyumbani mathalan, usiwaachie wanawake peke yao wapike. Ingia jikoni, kamata kitunguu, kamata hiki, umpe muda yule mwanamke naye angalau akae chini asome Qur'ani, amdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe unambebesha tu wewe ndo tangu asubuhi anakata vitunguu, anafanya hivi, anapika vurugu, hapati muda. La, ingia jikoni, msaidie. Mwanaume ana shughuli zake ofisini, mama nyumbani usiku, msaidie baadhi, kama ni mwalimu msaishie, au mpangie baadhi ya vitu, mpangie nguo zake vizuri, mpigie pasi, ili kisha unampa muda japo afanye kingine. Yani ushirikiano uwepo. Mfanya kazi hata wa ndani naye ana haki ya kufanya ibada ya Ramadhani, msaidie kazi. Unakuta baadhi ya watu ikifika Ramadhani, wale wafanyakazi wao wanashukuru, bosi anakuwa anazidi kumwekea mazingira mepesi ili kisha naye apate muda wa kufanya ibada, sio kumzidishia vyakula ambavyo havikuwepo zamani, basi amumzidishie na nyie hata msaada. Hapana, huu ni mwezi wa watu wote wachume. Umefahamu? Maimamu msikitini watazameni hivyo hivyo. Umefahamu? Ili umpe rahisi zaidi kutekeleza ibada tarawehe, pengine mpe kipandwa kama anatoka mbali, unajua tayari alikuwa akisalisha isha, sasa hivi anasalisha na nini na tarawehe. Mpe kipandwa, sogezee kipandwa karibu ili apate wepesi aende msikitini. Yani hakikisheni wale wenye mali watoe mali zao, wenye nguvu watoe nguvu zao, wenye mawazo, wenye mamlaka, kila mmoja hakikishe ibada ya saumu inakuwa nyepesi baina yetu. Kila penye uzito tunaweza kuondoa sisi Waislamu tukiweza kusaidiana na kuweza kushirikiana. Kwa hivyo unwani ya leo haikuwa unwani ndefu, ilikuwa ni unwani fupi, inataka watu wasaidiane. Sasa kila mmoja yeye anaangalia, mimi hapa mwenzangu nitamsaidia kipi ili funga yake iwe nyepesi, fanya. Umeona? Huyu anahitaji ya nini? Fanya.
Basi kila mmoja ahakikishe na wewe utalipwa na yeye atafanyaje, atapata malipo yake. Basi Uislamu utakuwa unapendeza, dini yetu nzuri inatuelekeza kwa kila namna ambayo ni nzuri zaidi. Allah tukubalie, fungua mioyo zetu ya Rabbi, tuwe watu wenye kusaidiana, tuwe watu wenye kufungua kheri, hasa kheri itimie na kila mmoja alipo kwa kheri yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunashukuru ndugu zenu katika imani Al-Ustadh Maulid Adam Shaaban.